Mtazamaji na ndugu msikilizaji wa FGA TV, leo tumetembelea katika pande ya usafiri kidogo. Braza, kwa majina yako matatu unaitwa nani?
Naitwa Charles David Molel, ni Transport Officer wa Fountain Gate Academy.
Tony Kamba Nyuma. Sisi ofisi ya transport tunahakikisha tunachukua watoto kwa usalama zaidi kupitia magari yetu hizi school bus za hapa.
Tumejipanga vizuri katika kuboresha usafiri tofauti na mwanzo tulivyokuwa.
Yeah.
Sasa hizi tumeongeza magari makubwa mazuri ambayo yanapelekea watoto kuwa salama muda wote wanapokuwa katika school bus zetu.
Tuna school bus zisizopungua 30.
Tuna magari 31 na mpaka sasa hivi tuna Costa 25. Kwa hiyo tumebakiza gari ndogo chache tu na zenyewe tutaenda kuzitoa kwa ajili tuweze kuwa na social distance nzuri.
Kwa hiyo watoto tunahakikisha wanaondoka salama, wanarudi salama, wao na madereva wao na walimu wa ruti.
Yes. Yes.
Tunachofanya sisi ni kuhakikisha watoto wote wanapanda mabasi vizuri, mabasi yanakuwa masafi, walimu nao wanatake watoto, social distance kuna mabasi hapo, watoto wanakaa vizuri taratibu, wanakaa kwa nafasi watoto.
Yeah. Yes.
Kwa
Kama Fountain na kitengo kizima cha usafiri tunapenda watoto wafike shuleni kwa wakati ili waweze kusoma na pia warudi nyumbani kwa wakati waweze kupumzika na kuweza kufanya homework. Kwa hiyo tumeboresha usafiri ili tuweze kukidhi mahitaji ya wateja wetu, wazazi ambao wametuamini na kutupa watoto wao hapa shuleni, na sisi tunawalea vizuri.
hiyo sisi kama ofisi ya transport tunahakikisha watoto wote wanakwenda salama, wanarudi salama bila kupata matatizo mengine yoyote.
Nataka watoto wakae kwa nafasi, warelax, wasipakatane wala wasikae kwa msongamano. Ndio maana tumeamua kubadili system ya usafiri kutoka kwenye magari madogo na kutumia magari makubwa.
Labda changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto zipo lakini sio nyingi sana. Changamoto sana kipindi cha mvua.
Yeah.
Dodoma ina maji mengi sana. Kipindi cha mvua, changamoto kubwa ni magari kukwama, kunasa hivyo.
Changamoto ambazo tunakutana nazo labda msimu wa mvua. Unajua huduma yetu ni ya door to door. Door to door ni huduma moja nzuri sana, lakini kwenye msimu wa mvua kidogo tunapata changamoto kwa ajili ya njia zetu. Magari mara nyingi huwa yanakwama.
Je, tukiangalia upande wa pili kwa wazazi, changamoto gani mnazipata kwa wazazi?
Wazazi changamoto sasa hivi tunapata kwenye muda. Sasa hivi tunaenda on time sana. Kama unavyoona sasa hivi magari yote yashafika. Saa 2 kamili magari yote yashaingia. Changamoto ya wazazi wanataka watu wao tusiwachukue kwa wakati. Yaani asubuhi tukiwahi sana, wasaa tumewahi sana, at least tupunguze muda.
Yeah.
Sasa hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo tunahitaji kuwaelekeza vizuri wazazi kwamba sasa hivi hamna mvua. Tunachukua watoto ruti za saa 12 kamili. Mtoto wa kwanza tunampika saa 12 kamili asubuhi. Kwanza anza kuchukuliwa. Kwa hiyo tunahakikisha wanachukuliwa kwa wakati na wanafika shuleni salama.
Ya, labda kwa upande mwingine kwa madereva wenu labda iko vipi utaratibu wenu, dereva vipi awe vipi yuko hivi?
Madereva wetu ni madereva ambao sio madereva mtaani, madereva ambao wamesoma NIT, ambao wamekabidhiwa magari kwa ajili ya kuendesha watoto. NIT ni chuo cha usafirishaji. Kwa hiyo tuna madereva ambao wana sifa na leseni zao ni class C, ambayo ni daraja sahihi katika kuendesha abiria.
Ya, labda unawezaje kuwatoa hofu wazazi juu ya usafiri upo labda kamili gado?
19.
Je, kwa hilo mzazi mwenye hofu juu ya usafiri?
Wenyewe unaona magari yetu jinsi yalivyo. Magari yetu ni mazima, mapya, yamekaa vizuri. Kwa hiyo waondoe shaka juu ya usafiri, watu wako vizuri sana.